BBI. Kwa sababu ya hiyo, sasa sisi wote tunaweza kuja hapa Bukhungu na tuongee kama Wakenya. Hapo mwanzo kulikuwa na Wakenya wengine ambao walikuwa Wakenya kuliko Wakenya wengine, lakini kwa sasa Wakenya wote ni sawa. Ako na sauti, vijana wako na sauti, Mijikenda wako na sauti, kila mtu ako na sauti ndani ya BBI. Sisi kama wamama tunasema hivi, tunashukuru sana kwa sababu BBI imepeana kipaumbele kwa mambo ya wamama. BBI ingekuwa na gender, ingekuwa ni mama. Tunashukuru kwa ile nafasi ya opposite gender rule.
Mheshimiwa Rais, wewe unajua kama kijana yako na wakili, mimi nimesoma hii ripoti ya BBI na naielewa. Hata ukiniamsha usiku nitakuambia kitu ambaye iko hapo ndani. Nataka nisome paragraph moja peke yake ambaye mimi naamini imetumwa kwa jamii ya Mulembe, iko ndani ya BBI. Wakati mwingine Sifuna akitumia maneno yake watu wanasema huyo kijana ni mbaya. Wacha nisome ripoti inasema nini kuhusu umoja wa Waluhya. Wanasema Kenya is running out of time. Bali nasema Kenya replaced with Mulembe. For Mulembe to be a united nation, it must be bound by shared ideals and aspirations and not by blood and soil. Kenyans know we have to change our trajectory, our social and economic software, and the way we are governed if we are to avoid catastrophic failure or just as bad, continuing downward drift into sustained poverty, misery, and conflict. We have designed political and economic systems that are not fit for purpose, and we continue to tempt fate by building on their failures. We must either change together and stop the few who resist change for selfish and corrupt reasons, or our potential as a people will go unfulfilled.
Kama hauko kwa BBI na handshake, ole wako, hii itakuwa noma. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Waswahili walisema asiyesikia la mkuu na penye wazee abaribiki. Atwoli mahali yuko, akikwambia mama hawezi kukuachilia utoke, hauwezi toka. Na ukitaka kujua imetimia hiyo kitendawili, uliza Washiali mahali yuko kwa saa hii. Nasikia asubuhi mama aliweka kifuli na akakae katembea na kifunguo, akatoka kwa boma leo. Atwoli, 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 wacha nikumbushe na nipatie advice viongozi wa Western Kenya. Juzi mmeona mimi na viongozi wengine kutoka Rift Valley tukitetea mahindi isiagizwe. Tukafanya juu chini, tukazungumza na rais, mwisho tukaenda tukazungumza na baba. Wakakutana na rais, mahindi haijaagizwa hata gunia moja, hata kutoka kwa majirani. Leo serikali haijanunua mahindi yetu, lakini tuko na pesa kama wakulima wa mahindi. Gunia moja ni zaidi ya shilingi 3,000. Mimi nataka kuuliza viongozi wa Rift Valley, hata wewe ukiwa hapa, itisheni mkutano nyinyi viongozi wa Western kwa unyenyekevu. Mtakacha mfunguni sharti na simba mwenda pole ukula nyama ama ni aje? Mimi nataka mkae chini na baba, mtafute uhuru, mtatue mambo ya Mumias kama jinsi tulivyotatua mambo ya mahindi. Niseme nisiseme? Lakini Weta na Musalia leo mumefanya heshima.
Wakufumbusha kwa juna ingine Wetangula na ndugu yangu mkubwa Musalia, safari bado ni ndefu. Nyinyi mlikuwa pamoja na nyinyi ndio mlikuwa mmegawa viti vizuri, mkasema fulani atakuwa hii, fulani atakuwa hii, lakini wakati huo mlipanga kwa hewa. BBI imeleta mwezi kupanga viti kwa hewa, mtapanga kwa meza, unatoka na kikombe yako, unatoka na kitabu yako, unatoka na
Ndio hiyo, ndio hiyo, hakuna ya hewa. Speak of the day.
Sisi kama Nairobi, ukiniona hapa tuko na spika wetu wa Nairobi County Assembly Beauty Elachi yako hapa, tuko na wajumbe wetu kutoka Nairobi wako hapa, tuko na MCAs. Sisi tunajua utamu wa handshake, kwa sababu wakati ambapo kumechomeka ni Nairobi, sisi ndo tumeumia, na sisi tunajua ya kwamba ile uchungu Mama Njeri anasikia sasa ile mtoto wake hawezi pata chakula ni sawa na ile uchungu Mama Nafula, ile uchungu Mama Kinya anasikia sasa ile mtoto wake hawezi pata chakula. Nairobi hakuna poto ya Mkikuyu na ukosefu ya maji ya Mjaluo. Kabila ni mbili Nairobi, tajiri na maskini. Na sisi ndio maana tunaunga BBI mkono, kwa sababu every Kenyan must know that your child in Kakamega has the same chance at life kama mtoto ambaye yuko Nairobi ama yule mtoto ambaye yuko Kisumu ama yule ambaye yuko Nyeri. Ndio maana tumeunga mkono BBI, Equality of Opportunities for Kenya.
President Uhuru Kenyatta alisema hiyo ripoti lazima tuipate kabla ya 30th June 2020. Yaani inawezekana kuwa na referendum before July tumalize hii kazi. Na ya mwisho, msikubalie hii kitu iende kwa bunge. Matatizo ambayo tumepata nyingi sana kwa mambo ya katiba zilikuwa tunapitia bunge, lakini katiba imesema mna haki ya kupitisha katiba kama wananchi wa Kenya. So the answer is referendum and the answer is BBI.